Amini haujambo na upo salama mwanafamilia wa Mwanga TV. Naomba leo nikukumbushe kitu cha muhimu sana. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu ya Mwanga TV, basi fanya hivyo. Subscribe chaneli yetu ya Mwanga TV ili uendelee kupata matukio na habari mbalimbali ambazo tunakuandalia. Na leo katika mkusanyiko wa matukio ambayo tupo nayo, tumeona tukusogezea habari iliyotokea mkoani Arusha inayomuhusu askari mmoja aliyefyatua risasi za moto na kudhuru gari la mwananchi mmoja ambaye ni mteja wa benki ya NBC. Na hii inasemekana kwamba ilitokea sintofahamu kati ya polisi na mwananchi huyo. Zaidi sana mashuhuda wa tukio hili walikuwa na mengi ya kuzungumza kutokana na tukio hili ambalo limetendeka hapa Mnazi Mmoja.
Mimi naitwa Suleiman Abdallah, ni askari wa Mega Complex hapa. Ilikuwa majira kama kwenye saa 7 na kitu tukaanza kusikia milio ya risasi. Kwanza ilikuwa kuna mtu wa bajaji alikuwa anaambiwa afanye nini. Huyo mtu wa bajaji anatakiwa aondoke maeneo ya benki. Sasa huyo mtu wa bajaji akawa analeta ubishi. Kwa hiyo askari wakatekeleza jukumu lao pale na kumchukua na kumweka chini ya ulinzi. Kwa hivyo baada ya muda tena pakatokea tukio lingine, kuna mama alikuwa anapaki pale benki, akawa anaambiwa haruhusiwi kupaki pale benki. Kwa hiyo baada ya kuleta ubishi ndio risasi akatumia nguvu kwa kutumia risasi za moto na kuanza kupiga risasi za moto. Baada ya yule mama kufanya kuambiwa aondoke pale na gari, sasa anakaa kuleta ukaidi na kubisha kidogo yani.
Mimi naitwa Nadhifa Hamisi, ni mwenyeji wa hapa kwetu. Sisi ni opposite na Mega Complex. Kwa hivyo huyu askari ameanza vituko vyake mapema, akaanza kupiga risasi, ametupa hofu ndani ya manyumba, kaanza kutishia watu. Huyu mama ni mteja wa benki, ondoa gari, hana makosa yoyote. Kijana wa bajaji kiasi anapita kamsimamisha, watu wanamzuia, amesukuma watu, maaskari wenzio wanambembeleza, hataki kusikia, yaani yeye ni yeye. Cha kushangaza ni kwamba wakubwa wake wamefika, wanamzuia, bado wanashindana nao, hataki kutoa ile nani, kutoa ile bunduki, anabishana mpaka na wakubwa. Kweli huyu anastahili kazi ama anatakiwa kuondolewa? Anatishia raia. Kwa hiyo huyu anatakiwa kuchukuliwa adhabu kali na iwe mfano kwa wengine.
Jitihada za kutafuta jeshi la polisi ili kuthibitisha tukio hili bado zinaendelea. Mimi ni Daudi Samuel, endelea kufuatilia habari na matukio mbalimbali katika chaneli hii ya Mwanga TV. Usisahau kusubscribe. Tukutane tena wakati mwingine tukikuletea habari tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania.